Sasa hapa tuangalie swali hili. Je, uwepo wa dhambi unasababishaje mtu kufa? Au uwepo wa dhambi unasababishaje mtu kuharibika? Au uwepo wa dhambi unasababishaje mtu kuzeeka akiwa na umri mdogo? Au uwepo wa dhambi unasababishaje mtu kuonekana kana kwamba mzee sana lakini mdogo sana? Inakuwaje? Unaweza ukasema tu kwamba leo hii dunia imebadilika, mambo yamekuwa hivi, limeenda limerudi, na ndio maana watu leo hii wanachoka mapema. No, haiko hivyo. Uwepo wa dhambi ndani ya ulimwengu huu, uwepo wa system ambayo inaitwa dunia ndani ya dunia hii. Ndani ya dunia kuna dunia. Nafikiri hilo litakuwa limekaa vizuri kwamba Biblia inasema msifuate dunia wala vilivyopo katika dunia. Maana mtu akipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Sasa hii dunia inayozungumzwa hapa kwenye huu mstari au kwenye hichi kifungu, Mungu anavyotamka neno dunia, hana maana ya dunia kwamba hii ardhi ambayo sisi tunaishi juu yake. Anamaanisha mfumo ambao shetani ameutengeneza kwa ajili ya kuongoza watu, yani world system. Sasa uwepo wa dhambi katika dunia hii ambayo sisi tunaishi imesababisha mfumo wa kimungu ndani ya mtu kuharibika. Hapa ninakwambia sasa, je, uwepo wa dhambi unasababisha mtu kufa? Kwa nini mtu anakufa? Kwa sababu ya dhambi. Dhambi inapoingia ndani ya mtu, kinachofanyika ndani ya mtu ni kuharibu. Mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Dhambi inapoingia ndani ya mtu inalenga kuharibu. Inaharibu nini? Inaharibu pattern au system au mfumo ambao Roho wa Mungu ameweka ndani ya mtu. Kwamba Mungu amemweka mtu kutembea katika hatua hii hapa, hii hapa na ile pale. Hizo ndizo hatua au nyendo ambazo Mungu ameziweka kwamba mwanadamu atembee kwa hizo ili awe salama. Lakini dhambi inapoingia ndani, kumbuka, dhambi ikiingia ndani ya mtu, maana yake Mungu ndani ya mtu anamtoka mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingiza doa la dhambi ndani yako, pap, hapo hapo naye Mungu anatoka. Dhambi na Mungu huwa vinapishana. Yaani hilo lazima ulifahamu kwamba unapotenda dhambi, unapokusudia kwenda kufanya dhambi na ukaifanya dhambi, wakati ule umefanya dhambi ndio wakati ule ule ambapo Mungu alikuacha. Haleluya. Sasa dhambi inapoingia ndani ya maisha ya mtu, dhambi ina desturi ya kuharibu system ambayo Mungu ameitengeneza ndani ya mtu. Lakini hii system ikoje? Hii system iko chini ya mamlaka fulani ambayo hii mamlaka inaitwa Roho. Roho ipi? Sina maana ya Roho Mtakatifu, lakini roho ya Mungu aliyoweka ndani ya mtu, spirit. Kwa sababu Biblia inasema Mungu alipuliza pumzi ya uhai ndani ya mtu, ndipo mtu akawa nafsi hai. Sasa ile pumzi ndio inayozungumza hapa kwamba ni roho, mamlaka ya Mungu iliyowekwa ndani ya mtu kwa ajili ya kuongoza nafsi ya mtu. Haleluya. Sasa dhambi ikishaingia, roho ambayo imewekwa ndani yako au mamlaka iliyowekwa ndani yako, mamlaka ya Mungu, mamlaka ile inakosa nguvu, ina paralyze. Sasa mamlaka ya Mungu ikisha paralyze ndani yako, maana yake wewe umezimisha roho. Haleluya. Sasa mamlaka ya Mungu ikisha nyamaza ndani yako, na kumbuka hii mamlaka ndio ambayo ilikuwa inakuongoza kutembea katika hatua za uhai na usalama na uzima. Sasa hii mamlaka inaponyamaza, imekosa nguvu, maana yake shetani ndani yako au dhambi ndani yako imepata nguvu. Sasa shetani huwa ana njia zake za kuwaongoza watu. Kama roho inamuongoza mtu kuingia katika uzima, lakini shetani ana namna ya kuwaongoza watu waende katika upotevu, waende katika kufa. Hapo tayari ameshakutenga wewe na Mungu, ni kifo cha kwanza, kifo cha kiroho. Sasa kifo cha pili ni kifo cha kimwili ambapo mtu anaanza kuharibika. Dhambi inapoingia ndani ya mtu, maana yake huyu mtu anaanza kutembea katika hatua ambazo Mungu alikuwa hajamcoordinate, Mungu alikuwa hajamuongoza. Anaanza kujikuta anapiga hatua, ameenda pale, ameenda pale, ameenda hapa, ameenda, lakini hatua anazoongozwa si za Mungu, lakini ni hatua ambazo shetani anamuongoza huyu mtu. Sasa shetani huwa anamuongoza mtu katika uharibifu. Sasa shetani akishaingia ndani yako, mamlaka yako ikatulia, ikanyamaza. Ile mamlaka ya Mungu ikanyamaza. Mamlaka ya Mungu ikishanyamaza ndani yako, maana shetani sasa ndio ana take control, anaanza kukuongoza. Shetani anakuongoza katika njia ya uharibifu. Ndipo unaona sasa kwamba roho imenyamaza, alafu shetani anaanza kuongoza nafsi ya mtu. Kumbuka, nafsi ya mtu ndio inayoongoza, ndio inayoonyesha usalama wa mwili wa mtu. Ukitaka ujue kwa nini mwili wa mtu umeharibika, ni kwa sababu nafsi ya mtu imeharibika. Kwa sababu nafsi ndio inayocontrol mwili kwa nje. Nafsi inaingia wazo ndani ya fikra, kwa sababu nafsi ina fikra. Sasa wazo likishaingia ndani kwamba fanya hichi, maanake nafsi inauamrisha mwili kufanya, ndipo mwili unaona unafanya. Mwili hauwezi ukafanya kama nafsi haijatoa maelekezo kufanya. Mwili ni boksi tu la nje ambalo linamtunza mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani anapozimisha roho iliyokaa ndani yako, maana yake anaanza kukuongoza, anaweka mizigo ndani ya nafsi yako. Ndipo unashangaa mtu anaanza kuwa na mawazo mengi. Ndipo unashangaa mtu anaanza kuwa na stress nzito. Ndipo unashangaa mtu anaanza kubebeshwa vitu mengi, mizigo mingi, amebebeshwa mizigo ya dhambi nafsini mwake. Huyu mtu tayari automatically mwili wake unaanza kuchoka. Mwili wa mtu unachoka kwa sababu nafsi ya mtu imebeba mizigo. Kwa nini? Kwa sababu hakuna roho ambayo inasaidia nafsi kucontrol burden au control mizigo ambayo imewekwa ndani ya nafsi. Mamlaka ya Mungu haipo ambayo inamuongoza mwanadamu, kwa sababu Mungu aliweka mamlaka hii ili kumuongoza mtu katika utaratibu na usalama na uzima, ili huyu mtu aendelee kuwa salama. Hakuna mtu anaweza akadumu kuwa salama kwa siku moja kama yuko nje ya utukufu wa Mungu. Na ndio maana wengi huwa wanasema Adamu mbona aliendelea kuishi miaka 930? Nilikuuliza, kama Mungu alisema hivyo, je, yeye alikuwa muongo? Sikiliza, siku zinahesabiwa miaka 1000 mbele za Mungu ndiyo siku moja. Huu ni ufunuo. Miaka 1000 mbele za Mungu ndiyo siku moja kwetu sisi. Sasa kama sisi miaka 1000 kwetu, kwa Mungu ni siku moja. Adamu aliambiwa siku utakayokula tunda ndio siku ambayo utakufa. Alipokula tunda tu, Adamu aliishi miaka 930 akafa. Sasa miaka 930 maana yake ilikuwa imebaki miaka 7 afikishe miaka 1000 ambayo mbele za Mungu ingeonekana kuwa ni siku moja. Kwa hiyo toka dunia imeumbwa hii, hakuna mwanadamu alishawahi kuishi siku moja mbele za Mungu. Kwa sababu siku moja mbele za Mungu ni miaka 1000. Kwa kama hakuna mwanadamu alishawahi kuishi miaka 1000, maana yake hakuna mtu alishawahi kuishi siku moja. Maana yake Adamu ile siku aliyokula tunda ndio siku aliyokufa. Kwa sababu siku moja mbele za Mungu ni miaka 1000, lakini Adamu alikuwa na miaka 930. Maana yake kabla siku haijaisha mbele ya macho ya Mungu, Adamu alikuwa ameshakufa. Unasemaje sasa kwamba Mungu alidanganya? Haleluya. Kwa lazima ulifahamu jambo hili kwamba Adamu ni kweli alikufa siku ile ile baada tu ya kuwa amekula tunda, kwa sababu hakufikisha miaka 1000. Na kusema siku ile ile hakuwa anamaanisha kama sisi tunavyotazama kwamba siku moja saa moja hadi saa 12 sijui mpaka saa 12 tena, hakuwa anamaanisha hivyo. Ni kwamba miaka 1000 mbele za Mungu ndipo siku moja. Kwetu sisi miaka 1000 mbele za Mungu inaonekana kuwa ni siku moja. Adamu hakufikisha miaka 1000. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo kwamba Mungu alisema utakufa siku ile ile, ni kweli Adamu alikufa siku ile ile kwa sababu alikuwa na miaka 930, hakufikisha miaka 1000. Bwana Yesu asifiwe.